KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri by the way kwenye muziki wa Bongo Flava, hautuacha kumzungumzia D Voice, na kama tunakumbuka vizuri, siku ya jana kulikuwa kuna mechi kati ya Simba pamoja na Yanga, lakini pia D Voice alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walipaswa kuweza kuperform kwenye stage ya mechi hiyo, lakini pia Alikiba aliweza kuperform kwenye hiyo mechi ya Simba dhidi ya Yanga, lakini of course D Voice hakuweza kuperform, la sababu ambayo ilipelekea kutoe kuweza kuperform, watu wengi walikuwa wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba D Voice ameweza kumkimbia Alikiba, ndio maana ameshindwa kuweza kuperform kwenye stage na vitu kama hivyo. Sasa mara baada ya mambo kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa anazungumza la kwake, of course D Voice alikuja akapost kupitia kwenye account yake ya Insta, upande Insta story kule, akasema kwamba mimi hata kama wangeondoka mashabiki wote uwanjani, ningeambiwa niende nikaperform kwamba nyumbani niwafuate mashabiki nyumbani nikawaimbie nyimbo, ningewafuata na ningeweza kuwaimbia nyimbo mmoja mmoja, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshalipwa hela yangu, na mimi ukizingatia ni mfanyabiashara. So hizo kauli ambazo mnazizungumza kuhusu huyo msanii wenu ziondoeni. Sasa baadaye yakaja maneno kwamba watu wakawa wanasema kwamba amemjibu Alikiba kama anamvunjia heshima, na ukizingatia Alikiba ni legend kwenye muziki na vitu kama hivyo. Lakini pia D Voice akaja akai clarify hii point na kusema kwamba of course Alikiba ni legend na huwa anaheshimiana naye kila siku, na hata mara kadhaa wakikutana huwa wanakuwa na conversation nzuri kati yake yeye na Alikiba, na akajazia na kusema kwamba wanaheshimiana kati yake yeye na Alikiba, lakini hakuweza kumkimbia kwenye show kwa sababu yeye tayari alikuwa ameweza kulipwa kwenye hiyo show kuweza kuperform. Kwa hivyo kivyovyote vile, hata kama angeambiwa aweze kuperform pasipo kuwa na mashabiki, yeye angeweza kuimba kwa sababu tayari alikuwa ameshachukua fedha ya watu, na yeye anachokiangalia ni maslahi tu ya fedha. So haya maneno mengine ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuweza kuyapuuzia. So msikilize hapa ambacho anakizungumza, then niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo.
Mimi shabiki yote nampokea, shabiki mzuri au mbaya. Kuna shabiki mwingine anakuwa sio kwamba kakumind, ila anakuwa hajakuelewa. Mfano ukiangalia conservation ya leo, nimezungumza swala la mimi kuhusianishwa na wachambuzi na waandishi wa habari kusema kana kwamba nimekimbia show au swala la mimi kuwekwa kuperform baada ya Alikiba aliko sawa. Nimezungumzia, lakini kuna mtu katoka akasema nimemtukana Alikiba, unamvunjia heshima huyo kaka yako. Hapana, mimi sijamzungumzia Alikiba. Mimi nimezungumzia kwamba mimi nimelipwa hela, hata kama wangebakia watu wanne baada ya kuimba Alikiba ningefanyaje? Ningeimba. Hata kama ningetakiwa niimbe kabla yake ningefanyaje? Ningeimba, kwa sababu mimi nimelipwa hela na mimi mfanya biashara. Kwa hiyo sikupenda ile ya kuwekwa kwamba eti dogo kuwekwa sijui mbele ya Alikiba wamemuonea. Hapana, mimi mnalonionea. Sasa mimi si nimelipwa na mimi mwenyewe paka na saini ile hela sina kubaliana nayo. Lakini kuna mtu katoka kageuza maneno kana kwamba umemtukana Alikiba, heshimu ma legend. Hapana. Kwa hiyo sometimes tu kuna shabiki anakuwa hajakuelewa ya.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.